Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Marais Biden na Putin wakutana mjini Geneva kwenye mkutano unaomulikwa vikali kutokana na uhasama mkubwa baina ya mataifa hayo mawili. Masheikh waliokuwa wanashikiliwa na mamlaka za Tanzania kwa miaka kadhaa kwa tuhuma za ugaidi waachiliwa huru.
Tuwe wavumilivu, furaha itoshe, tumetoka, tuko huru na tusubiri tutakaporuhusiwa kufanya mijumuiko tutafanya.
Uganda inakabiliana na wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona na kusababisha idadi ya wagonjwa wengi zaidi tangu kuanza kwa janga hili. Okay. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wamekutana katika mkutano wao uliokuwa ukitarajiwa sana. Mkutano huu umefanyika katika kingo za mto Geneva nchini Uswisi. Ni wa kwanza kati ya viongozi hao wawili tangu Rais Joe Biden aanze urais. Mkutano umekuja wakati uhusiano kati ya mataifa haya mawili ukiwa umedorora. Washington inaituhumu Moscow kwa kufanya mashambulio ya kimtandao na kuingilia uchaguzi na kuikosoa rekodi ya Urusi kuhusu haki za binadamu. Akizungumza baada ya mkutano wao, Rais Vladimir Putin amesema viongozi hao wawili wamejadili mikakati ya kutengemaa kwa silaha za nyuklia na kusema anaweza kufanya kazi na Rais Biden katika mambo kadhaa.
Значит, первая общая оценка.
Tathmini yangu ya jumla ni kwamba ninaamini hakuna uhasama.
Я считаю, что не было никакой враждебности.
Kinyume chake, mkutano wetu umefanyika katika moyo wa kuimarishana zaidi.
Наоборот, наша встреча происходила, конечно, в принципиальном ключе.
Kimsingi, tuna tathmini sahihi katika masuala kadhaa.
У нас по многим позициям наши оценки расходятся, но, на мой взгляд, все-таки с обеих сторон было продемонстрировано желание понять друг друга и искать пути к сближению позиций.
Pande zote mbili zimeonyesha nia yao ya kuelewana kila mmoja na mwenzake na kutafuta mambo ambayo wanaweza kukubaliana, na mazungumzo yalikuwa ya mafanikio kweli.
Разговор был весьма.
Vladimir Putin huyo, rais huyo amesema pia angependa swala la kuhusu rekodi ya haki za binadamu kuhusu Urusi aulizwe Rais Biden, akigusia mauaji ambayo yalifanywa na polisi. Rais Biden naye amesema amemwambia Rais Putin kwamba ajenda haikuwa kinyume na Urusi, lakini ni kwa ajili ya watu wa Marekani. Naye Rais Biden alikuwa na mkutano na waandishi wa habari baada ya Putin kuzungumza na waandishi wa habari. Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Mkutano huu ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana duniani kote. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya Tanzania imetoa hukumu ya kulipa fidia ya mabilioni ya shilingi za Kitanzania na kifungo cha nje cha mwaka mmoja kwa mmiliki huyo wa kampuni ya kufua umeme ya IPTL. Harbinder Seth alikuwa anakabiliwa na tuhuma za kujipatia mabilioni ya shilingi kwa njia za udanganyifu. Alikuwa akituhumiwa kwa makosa hayo yaliyofanyika katika mwaka 2013 na 14. Hukumu imefikiwa baada ya kukiri na kufikia makubaliano na mkurugenzi wa mashtaka wa Tanzania. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekiri kuwa nchi yake inakabiliwa na upungufu wa chakula. Akizungumza kwenye mkutano wa viongozi wa ngazi za juu, Bwana Kim amesema sekta ya kilimo imeshindwa kufikia malengo yake ya mavuno kwa sababu ya vimbunga. Korea Kaskazini inatetereka kutokana na vikwazo ilivyowekewa kutokana na miradi yake ya nyuklia. Aidha, nchi hiyo ilifunga mpaka wake na China ili kuepuka maambukizi ya korona, hatua inayosababisha vikwazo vigumu vya kibiashara. Mtu mmoja amenyongwa hadi kufa nchini Saudi Arabia kwa makosa anayodaiwa kuyafanya wakati akiwa na umri wa miaka 17. Mustafa Hashim Al-Darwish ameuawa licha ya Saudi Arabia awali kutoa hakikisho kuwa imeondoa adhabu ya kifo kwa vijana wadogo. Wanaharakati wa haki za binadamu wamesema kijana huyo alikiri makosa baada ya kuteswa. Mashekh waliokuwa wanashikiliwa na mamlaka za Tanzania kwa tuhuma za ugaidi wameachiliwa huru. Mashekh wawili Farid Hadi Ahmed na Mselem Ali Mselem wa Jumuiya za Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Jumiki visiwani Zanzibar wameachiliwa jana usiku baada ya kukaa kizuizini kwa takriban miaka 9. Mashehe wengine 36 walikuwa wakikabiliwa na kesi ya ugaidi. Mapema mmoja wa mashehe hao aliachiwa jana amezungumza.
Tuwe wavumilivu. Furaha itoshe, tumetoka, tuko huru na tusubiri tutakaporuhusiwa kufanya mijumuiko tutafanya. Tukiambiwa hapana, basi tusishindane na mwenye nguvu.
Naam, na mwandishi wetu Egan Sala amekuwa akifuatilia swala hilo na ametutumia taarifa hii kutoka Dar es Salaam.
Taarifa za kuachiliwa huru kwa mashehe hao wawili kati ya 51 wa jumuiya ya Uamsho zilianza kuzagaa jana jioni kwenye mitandao ya kijamii, lakini ilipofika alfajiri ya leo basi zikawa zimethibitika baada ya Sheikh Farid kuonekana akiswalisha sala ya alfajiri kwenye mojawapo ya misikiti Unguja visiwani Zanzibar. Na kwa mujibu wa mashehe hao wenyewe, mpaka jana jioni walikuwa bado kwenye gereza la Ukonga ambako wamekuwekwa kwa takribani miaka 9, lakini baadaye walichukuliwa mpaka uwanja wa ndege na baadaye wakachukuliwa na ndege mpaka visiwani Zanzibar, lakini wakipitishwa upande ule wa watu maalum ama VIP wanakopita, na baadaye wakaulizwa kila mmoja, wewe unataka kuelekea wapi? Basi kila mmoja akapelekwa kwenye eneo ambalo alitaka apelekwe kwa wakati huo. Shauri lao lilisikilizwa kwa njia ya kimtandao na ndipo maamuzi ya kuachilia huru wawili yao yalipofikiwa. Lakini kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa serikali Sylvester Mwakitalu ni kwamba mashehe hao wamefutiwa makosa yote yaliyokuwa yanawakabili.
Egan Sala huyo akiripoti kutoka Dar es Salaam. Na sasa tuzungumze na mwanasheria Abdalla Juma ambaye pia ni wakili wa masheikh hao. Karibu sana bwana Abdalla Juma, shukrani sana kwa kuzungumza nasi. Kwanza tumesikia kwamba kuna taarifa kwamba wale masheikh wengine waliokuwa wamesalia pia baadhi yao wameachiliwa, unaweza kuthibitisha hilo?
Kwanza nitoe shukrani kwa kupata fursa hii kuongea na nyinyi BBC, lakini niseme ni kweli kwamba mashehe wote kwa mujibu wa taratibu ni kwamba waliwekwa gerezani kwa amri ya mahakama, na kwa hiyo kuna amri ya mahakama pia ya kutolewa gerezani baada ya serikali kuonyesha kwamba hawana nia ya kuendelea na hiyo kesi. Kwa hiyo ni sahihi kwamba mashehe wote wanatakiwa waachiwe.
Swali langu ilikuwa kama alivyotoka Mselem na Ahmed kwamba na hao wengine tayari kuna baadhi ambao wameshatoka nje ya gereza kabisa.
Na kuna baadhi ya wengine ambao washatoka, ukiondosha Sheikh Mselem na Sheikh Faridi, kuna wengine watano ambao na hakika nao wameshatoka.
Naam. Sasa tuzungumzie swala hili la kuachiliwa huru. Wamefutiwa mashitaka au mashitaka yameondolewa? Maanake nadhani kuna tofauti hapo, sio?
Ni kwamba serikali imesema haina maslahi tena na kesi hiyo, kwa hiyo hawataki kuendelea na hayo mashtaka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mashtaka yameondoshwa kwa misingi ya kwamba serikali haitaki tena kuendelea na kesi.
Naam. Lakini kuondosha mashtaka ni tofauti na kufutiwa mashtaka, sio? Kwa sababu serikali ikihisi kwamba pengine kuna jambo linataka ufafanuzi inaweza kuwarejesha.
Kufuta mashtaka ni inaofuta mashtaka ni mahakama. Kuondosha mashtaka ni yule ambaye amepeleka mahakamani hayo mashtaka. Kwa hiyo aliyopeleka mashtaka mahakamani ni jamhuri. Kwa hiyo jamhuri wenyewe wameamua kuyaondosha mahakamani. Hayakufutwa kwa misingi ya kwamba yamesikilizwa na mpaka ikaonekana kwamba hawana kesi wakaachiwa. Hapana, yameondoshwa kwa sababu serikali yenyewe iliyopeleka hilo shauri mahakamani wameona hawana haja ya kuendelea tena nayo kesi, hakuna haja ya kuisikiliza, na kwa hiyo wameondosha mahakama.
Na ni wakati gani nyinyi mlipata taarifa kwamba masheikh wataingia kwenye utaratibu huu?
Taarifa za kwamba wataingia kwenye utaratibu huu sisi ilikuwa hatuna. Taarifa tulizonazo ni kwamba sisi tunajitayarisha, tunangojea wito wa mahakama, kesi ipangwe kwa ajili ya kwenda kusikiliza. Lakini kwamba wameachiwa, hiyo taarifa tulianza kuipata toka usiku wa jana, kutoka kwa watu mbalimbali, vyanzo mbalimbali vya habari ndio waliotupa hiyo taarifa kwa mashehe wawili wameachiwa. Na kwa kweli kwa usiku huo hatukufanya jitihada yote ya kutafuta, lakini ilipofika asubuhi tulikuwasiliana nao. Mimi binafsi nilikwenda majumbani kwao na kuwaona.
Bwana Abdalla Juma, kwa kifupi labda unaweza kusema, kwa sababu umekaa ndani kwa muda mrefu, mnafikiria labda kufungua shauri la kudai fidia ya muda wote huo waliokaa ndani?
Hiyo ni mapema sana kusema, kwa sababu swala la kufungua shauri ya madai, shauri la madai au shauri jingine lolote inategemeana na sheria, lakini pia inategemeana na matakwa ya wateja wetu. Sisi kwa upande wa kesi ya jinai hatuna tena shauri mahakamani.
Lililobakia sasa ni jukumu la kwao wewe waliokuweko mahakamani kwa kipindi cha miaka 9, na definitely tutakaa nao, tutazungumza nao na watatueleza wanataka nini tuwafanyie.
Naam.
Sasa siwezi kusema.
Nashukuru sana Wakili Abdalla Juma. Shukran sana kuzungumza nasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Tuko mubashara kwenye YouTube na Facebook. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Uganda hivi sasa inapambana na wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona ikiwa na zaidi ya maambukizi 1735. Hii ni idadi kubwa zaidi ya watu kuambukizwa tangu janga hili kuanza, na takwimu hizi ni za mwisho zilitolewa tarehe 10 mwezi huu. Wiki iliyopita Rais Museveni aliamrisha masharti fulani ya kutotoka nje ikiwa ni pamoja na shule kufungwa na kudhibiti safari kutoka wilaya moja hadi nyingine. Hii ni kwa kuwa idadi kubwa ya maambukizi imeonekana kutokea katika shule. Martha Saranga anaeleza ni vipi Uganda inaendelea kupambana na wimbi hili la pili.
Licha ya watu kuonywa kuhusu usalama wao na hatua ya kutotoka nje saa 3 usiku kuwepo, baadhi ya watu wako radhi kutoka nje kujifurahisha. Misako ya polisi kama hii imekuwa jambo la kawaida, huku maafisa wa serikali wakijaribu kudhibiti hali kutokana na janga hili. Na maafisa wa serikali wana sababu nzuri ya kuwa na wasiwasi, kwani maambukizi yanazidi siku baada ya siku. Walio wagonjwa zaidi hupendekezwa wafike katika hospitali ya taifa ya Mulago mjini Kampala, lakini hata hapa wadi zinajaa kwa haraka. Mwandishi na mtangazaji wa redio Dick Nvule alikuwa katika chumba cha wagonjwa wanaohitaji kutunzwa kwa makini sana Mulago kwa muda wa siku 6 akiyapigania maisha yake. Ana maelezo ya kutisha.
First of all, even when you are admitted, getting a bed itself is a problem.
Kwanza, hata ukiruhusiwa kulazwa, kupata kitanda ni tatizo. Nilitumia karibu muda wa saa 4 nikiwa nimeketi katika veranda, nikiwekewa oksijeni, lakini nikiwa bado sina kitanda.
Maafisa wa serikali wanasema inaelekea kuna ongezeko la maambukizi kwa watu kati ya umri wa miaka 20 hadi 40 tangu aina mpya ya virusi kuanza mwishoni mwa Mei. Maambukizi mengi yaliandikishwa shuleni. Kwa hivi sasa kuna idadi kubwa ya watu walio na umri mdogo waliolazwa hospitali.
You have a bug that has potential to infect and cause disease to young people.
Una virusi ambavyo vina uwezo wa kuambukiza na kusababisha maradhi kwa watu wa umri mdogo, na kisha una watu wenye umri mdogo ambao wamechangamka zaidi. Kwa kuwa kijamii vijana wana shughuli zaidi, ni wao wanaokwenda kufanya kazi na kutafuta riziki kila siku. Ikiwa ni kupitia katika mitandao ya kijamii, wao pia wanakutana zaidi na marafiki na familia, hata wale wenye umri wa juu.
Younger people also have more interactions with friends relative to the more senior people.
Uganda ina vitanda 200 tu katika wadi za wagonjwa mahututi vilivyotengewa wagonjwa wa virusi vya korona. Hii ikiwa ni jumla katika hospitali za umma na zile za watu binafsi. Katika ongezeko hili la maambukizi, baadhi ya hospitali za watu binafsi tayari zimejaa. Wengi kwa kuhofia kutangazwa kwa mara ya pili amri ya kutotoka nje, walijitahidi wiki iliyopita kusafiri kabla ya muda wa mwisho uliowekwa kuondoka Kampala na kuelekea hadi vijiji vyao. Hili linatia wasiwasi kwamba huenda idadi ya maambukizi ikazidi maeneo ya vijijini ambako idadi ya maambukizi imekuwa ni ya chini. Lakini Uganda inatumaini kwamba itaweza kulizima wimbi hili la virusi vya korona kabla halijaenea kote nchini. Martha Saranga, BBC.
Naam, tutoke Afrika Mashariki sasa na moja kwa moja twende Afrika Kusini ambapo leo imetimia miaka 45 tangu kutokea kwa maandamano ya Soweto nchini Afrika Kusini. Wanafunzi wa shule waliendeleza maandamano ya amani ambayo yalizimwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Watu waliuawa na picha zilionekana baada ya ukatili wa polisi kuashiria kwamba mwanzo wa kuondolewa kwa utawala wa ubaguzi wa rangi. Hii ni historia muhimu kwa kuundwa kwa taifa la Afrika Kusini tunayoifahamu leo. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Siku kama ya leo, Juni tarehe 16 mwaka 1976, kulikuwa na tukio muhimu sana ambayo ilikuwa chachu ya kuleta mageuzi katika mapambano ya kupata uhuru kutoka kwa utawala wa kibaguzi. Maandamano makubwa yalifanyika Soweto.
Yaliongozwa na wanafunzi waliokuwa wakipinga kushurutishwa kutumia lugha ya Kiafrikaans kama rasmi ya wanafunzi katika shule za Waafrika weusi. Maandamano yaligeuka na kuwa ghasia. Maandamano haya yalienea nchi nzima na kusababisha makabiliano makali kati ya waandamanaji wa Afrika weusi na serikali ya kibaguzi ya wazungu hadi katika miaka ya 80 na 90. Akiwa na miaka 16 pekee, Seth Mazibuko alikuwa miongoni mwa wanafunzi wenye umri mdogo zaidi katika maandamano hayo ya Soweto.
The 1976 struggle actually
Mapambano ya mwaka wa 76 yalilazimisha serikali ya kibaguzi kufungua magereza kama ya Robben Island na kuanza majadiliano na viongozi waliokuwa wamekamatwa.
to start talking.
Mazibuko mwenye umri wa miaka 64 ambaye ni kiongozi wa jamii anasema hakuja kuwa na mabadiliko makubwa sana tangu wakati huo.
It's gone, that much I can
Ndiyo, serikali ya kibaguzi imeondolewa, lakini ule ukandamizaji uliokuwa wakati wa ubaguzi wa rangi bado unafanyika. Ubaguzi wa rangi katika sheria na kinadharia umeondolewa, lakini sio katika maisha halisi.
exist as in practice.
Huku bado wanakabiliana na changamoto zinazowakumba na hata fursa za kujiendeleza, Juni 16 inawapa raia wa Afrika Kusini na hasa watu wa Soweto nafasi ya kutafakari pamoja na kukumbuka tukio ambalo lilibadilisha historia ya nchi hiyo. Beryl Lombani, BBC.
Naam, tumlete sasa Isaka Komo, mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika Kusini, yuko Joburg. Karibu sana Isaka. Tumemsikia mmoja wa kazi hapo akisema kwamba mabadiliko makubwa ndio Afrika Kusini ilipata uhuru wake, lakini hakuna zaidi ya hayo. Kwa nini miaka 45?
Unajua, huo ni ukweli, lakini kikubwa ni kwamba watu hawaelewi ni kitu gani ambacho kimetokea. Kuondoa utawala wa kibaguzi si kusema kwamba unaondoa mfumo kikoloni ambao ni msingi wa nchi ya Afrika Kusini. Sasa unaona kwamba ingawa kwamba ubaguzi wa rangi umetoka, lakini yale maswala ama yale mambo ambayo yalikuwa yamewekwa ya kikoloni ya kunyimwa ardhi na kuja kunyimwa uwezo wa kuendelea yamebakia pale pale. Hili ni swala kubwa ambapo Afrika Kusini wanaanza kuliamkia leo.
Naam. Na sasa tukiangalia kila mwaka tarehe 16, tarehe kama ya leo, watu wanaadhimisha hiyo siku na kukumbuka. Kitu gani hasa ambacho kinafanywa kuweza kuhakikisha kwamba hii vita haikuishia siku ile mwaka 77, lakini ni vita ya kuendelea?
Kusema kweli, kuna jambo ambalo linasikitisha. Ukiangalia hata tarehe yenyewe, tarehe 16 Juni, kila hii siku imekuja kuwekewa kwamba ni siku ya vijana. Sasa katika siku ya vijana wanasherehekea vijana, hawasherekei au hawakumbuki au hakuna makumbusho ya tokeo ambalo lilitokea. Tokeo lilitokea kusema kweli ni tokeo la zito sana na la aibu sana na ni uchungu sana, lakini zaidi kutokana na ile ari ya serikali ya ANC kuja kuleta uelewano na wazungu ni kwamba hawataki kutilia mkazo swala la ule uonevu na ule uovu. Sasa unakuja kuona hata katika hotuba ambazo zinatolewa na marais, hata kama leo Bwana Ramaphosa ametoa hotuba ambayo inasema inawahimiza vijana wajiweke mbele kuja kujenga nchi badala ya kukumbusha yale ambayo yalikuwepo zamani na ule uchungu uliotokea. Sasa hili ndio swala kubwa ambalo limeshindikana kutokana na ari ya serikali ama ya watu weusi kujaribu kuja kuafikiana na wazungu ambao kusema kweli
Kwa nini ANC hawataki kuambia vijana kwamba hili ni tukio muhimu na tunawakabidhi ili kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu?
ANC haitaki kufanya jambo hilo, maanake kwanza yale maandamano ambayo yalifanyika mwaka 76, 1976 hayakuongozwa na ANC. Yaliongozwa na kikundi cha Black Consciousness, kikundi ambacho kili ANC hakubaliani na siasa zake.
Nashukuru sana Isaka Komo, shukrani sana kwa tathmini hiyo. Muda umetupa mkono, lakini nadhani tungeweza kuzungumza zaidi. Asante sana. Kumbuka kila asubuhi ya wiki Jumatatu hadi Ijumaa unaweza kusikiliza kipindi chetu cha Amka na BBC saa 12 kamili, na wiki hii utamsikia Leonard Mubali jioni katika Dira ya Dunia. Ungana na Martha Saranga na Ron Clifford wiki hii 12:30 jioni kupitia radio wa shirika au kwenye tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Dakika 2. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na Hamas yamevunjika kabla hata ya wiki 4 kumalizika. Israel inasema imeshambulia maeneo ya Hamas yenye silaha katika ukanda wa Gaza baada ya mabomu ya moto wa maputo kurushwa kutokea makazi ya Wapalestina siku ya Jumanne. Ni jaribio la kwanza la serikali mpya ya Israel ambayo imetoka kuapishwa tu siku ya Jumapili. Taarifa zaidi na Zawadi Machibya.
Kombora la anga kutoka Israel kwa mara nyingine tena likiwaka katika anga la Gaza usiku. Huu ulikuwa mwonekano kutokea juu. Ni kombora la kwanza kubwa karibu mwezi mmoja baada ya siku 11 za mapigano mwezi Mei kumalizika kwa kusitishwa kwa mapigano. Hakuna ripoti za waliokufa au kujeruhiwa katika matukio hivi karibuni. Mwandishi wa BBC mjini Gaza anasema ndege zisizo na rubani drones zilisikika usiku.
The sound of bombs and also the sound of Israeli military drones flying over Gaza was creating some sort of a panic and fear for the 2 million people in Gaza.
Sauti ya mabomu na pia sauti za ndege zisizo na rubani za Israel zikiruka katika anga la Gaza zilifanya kuwe na hali ya hamaki na wasiwasi kwa watu wa Gaza ambao wanajaribu tu kupona kutokana na siku 11 za mapigano.
They are just trying to recover from the 11 days of fighting.
Na hii ndio sababu Israel ilianzisha mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo ya Hamas, mabomu ya moto wa maputo yaliyorushwa kaskazini mwa Israel na yakasababisha moto maeneo mengi. Mapema maelfu ya waandamanaji wa mrengo wa kulia walijipanga Yerusalemu Mashariki. Hamas walionya kuwa ikiwa tukio hilo litafanyika wangelichukulia kama uchokozi. Yote haya ni siku mbili tu baada ya aliyekuwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuondolewa baada ya kuwa madarakani kwa miaka 12. Aliondolewa na serikali ya mseto iliyoundwa na mgawanyiko kiitikadi unaojumlisha kwa mara ya kwanza katika historia ya Israel chama cha Waarabu. Mwanasiasa mwenye mrengo wa kati ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Israel katika serikali mpya ya mseto Yair Lapid amelaani gwaride hilo na kusema haingii akilini. Inawezekana vipi mtu anabeba bendera ya Israeli mkono mmoja na kupiga kelele kifo kwa Waarabu wakati huo huo? Watu hawa wanaaibisha watu wa Israel. Mwanasiasa mwenza waziri mkuu Naftali Bennett, mzawa mwenye mrengo wa kulia, ametoka kuahidi kuunganisha taifa siku moja tu iliyopita. Kukiwa na hali tete ya serikali ya mseto, hilo linaweza kuwa ni rahisi kusema kuliko kulitekeleza. Zawadi Machibya, BBC.
Namkumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com kwa Kiswahili, ambapo taarifa unaweza kupata kwa kina kabisa kijana ya mtuhumiwa yule aliyenyongwa nchini Saudi Arabia kwa makosa aliyofanya akiwa na umri wa miaka 17. Vile vile kuna habari mbalimbali na makala. Naam, na hatimaye wakati shughuli ya kwenda hija kwa Waislamu ikianza kujongea, lakini katika kipindi hiki cha corona maji ya Zamzam yamekuwa yakitolewa na huyu roboti ambaye akipelekea mahujaji ambao wanakwenda pale kwa ajili ya kuepuka wahudumu kuweza kugusana na mahujaji. Nakumbuka ni watu 60,000 pekee ambao ni wakazi na ambao wamepata chanjo wameruhusiwa kwenda hija mwaka huu. Ni mwaka wa pili Waislamu hawajaweza kwenda kufanya hija kutokana na janga la corona. Na mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu, tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema. Labsek.